Shughuli za kuondoa vifusi katika jengo lililoporomoka huko Mombasa zinaendelea. Zoezi hilo, mtazamaji, linatarajiwa kuchukua takriban siku 3 kukamilika. Hayo yakijiri, familia moja inayodai mpendwa wao aliangukiwa na sehemu ya jengo hilo inalalamika ikisema kwamba zoezi hilo lilifanywa kwa mwendo wa kobe, wakitaka shughuli za uopozi kupewa kipaumbele. Anaarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai.
Familia hii inalalamikia kupotea kwa mpendwa wao anayedaiwa kuangukiwa na sehemu ya jengo hilo la ghorofa 9 wiki moja iliyopita kabla ya kubomolewa jana na wanajeshi. Wanasema licha ya kuahidiwa kwamba uopozi utafanywa, bado hawaoni juhudi zozote za kumtafuta jamaa yao.
9 days hizi imelalia, umeona, mpaka jana ikaripuliwa, bado kijana yuko pale, na ukisikia hata huyo ile area haikaliki, harufu mbaya sana inakuja.
Zoezi hili linaenda kwa spidi ambayo hatufurahishi sana sisi kama familia na kama viongozi.
Tutakuja na tinga tinga zetu, tutaanza kuingia hapo because hapo biashara inaendelea, biashara ya scrap inaendelea.
Huku shughuli za kuondoa vifusi vya jengo hilo ikiendelea, huenda ikachukua zaidi ya saa 24 kutokana na ukubwa wa jengo lenyewe. Wenyeji na wafanyabiashara nao wamesalia wakikadiria hasara kutokana na mlipuko wa bomu uliotumika kubomoa jengo hilo, baadhi yao wakianza shughuli za marekebisho chini ya ulinzi mkali wa polisi ambao bado wanashika doria eneo hilo.
La, angalia mpaka sasa hili jumba liko vile vile chini linteremshwa tena, itatukua tena wiki 2 kuvundwa kutolewa.
Wasimame na wachukue vyuma kwa takriban masaa 4 ili wapime beam hii ni ya wapi, column hii ni ya wapi. Tukimaliza hapo, nia na madhumuni ni kesho ikifika jioni tu tumeweza kuclear maeneo haya.
Hospitali ya Makadara bado imesalia mahame, serikali ya kaunti ikitangaza mikakati ya kurejesha huduma hospitalini humo na kumaliza matatizo yanayoandama wagonjwa wanaotegemea hospitali hiyo ya rufaa ya mkoa wa Pwani.
Tumeambiwa hakuna matibabu, tuko na mgonjwa ambaye ni mgonjwa sana, amepewa referral na ako na pipe anafaa atolewe, na leo ni ndio deadline yake ya kutolewa. Sasa wamesema hakuna matibabu mpaka Monday.
Kesho hospitali ya Coast General tunaanza kuifungua. Tunaanza na sekta ya ICU, HDU na sehemu ya uzazi, kisha mwishowe mpaka Jumamosi tutakuwa tumefungua hospitali nzima.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.